Jana tarehe 27 mwezi wa 7 ilikuwa ni birthday ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ambayo ilisherekewa kwa namna yake, japo yeye mwenyewe hajaonekana kama anaisherekea hiyo birthday, lakini tumeona sehemu tofauti tofauti wakisherekea hiyo birthday yake na amewishiwa na watu wengi sana, watu wengi sana mtandaoni wamemuish, endelea na maisha marefu, japo naamini ni wa upande wa Yanga na wapenda mpira, lakini upande wa pili mimi siamini kama wanatamani Engineer Hersi aendelee kukaa muda mrefu pale Jangwani, maana wapinzani waga wanaumia sana. Huyu kijana bwana amekuja kuleta mageuzi sana ya mpira. Sasa kwa hiki kinachoendelea, mimi siamini kama wanaweza kumtakia maisha marefu ya kuwepo pale Jangwani, japo maisha marefu ya kuishi sawa wanaweza kumtakia, lakini kuwepo Jangwani mimi siamini kama kuna watu ambao wanamtakia. Lakini bwana, ukiachana na birthday yake ambayo imefanyika jana, kitu ambacho kimekuwa ni trending sana na ni kitu cha tofauti sana ni pale ambapo wachezaji wa klabu ya Yanga jana huko South Africa baada tu ya mazoezi, na wao walijua kabisa ni birthday ya presida wao au mkuu wao. Walichokifanya bwana ilikuwa surprise hata kwa rais mwenyewe huyo Engineer Hersi Said. Alikuwa ni Aziz Ki Stefan na Khalid Aucho. Bwana wakamnyatia bwana. Wakamnyatia, wakampiga ngwala chini. Bwana bwana bwana. Kilichotokea ni wachezaji tofauti tofauti kuleta maji. Alianza Jean Baleke ambaye ndo alienda na maji ya chupa, akamwagia. Bwana, wakaja na ndoo ya barafu bwana, wakamwagia rais jana, chapa chapa chepe chepe kaloa. Yaani ni jinsi gani ambavyo inaonyesha wachezaji na wenyewe wana enjoy maisha ya pale Yanga, na pia ni jinsi gani ambavyo rais amefanya wachezaji na yeye kusiwe na ule utofauti sana wa kwamba labda wachezaji wakaogopa kwamba kuna namna fulani ambavyo rais inabidi yawe. Kikubwa tu wanamheshimu kama rais wa klabu na pia kiongozi wao mkuu, lakini ukiingia kwenye uhalisia kwamba yeye bado ni kijana mwenzao ambaye wanaishi naye social, na ndio maana kile kilichotokea jana wengi wameshtuka na wameshangaa na wengi wameandika mambo mengi sana. Kuna mtu nikaona ameandika anadai mwezi ujao, na huu ni mwisho wa mwezi, basi tutegemee wachezaji wa Yanga wengi kulalamikia kukatwa mishahara yao. Kukatwa mishahara yao mara baada ya bosi wao kumfanyia ule unyama. Lakini mimi ninachoamini ni furaha, hata yeye mwenyewe aliondoka pale amefurahi, anacheka. So ni jinsi gani ambavyo inakupa nguvu kama ni kiongozi, ukitaka kujua je, unaishi vizuri na wafanyakazi wako, angalia the way ambavyo wanaishi na wewe, ndio utajua hawa watu naishi nao vizuri au la. So mi kwa nilivyoona kwa kile kilichotokea jana, mi naona tu ni positive vibe ambazo wachezaji wamejaribu kumuonyesha rais wao, kumuonyesha kiongozi wao kwamba wanamkubali, na wamefanya hivyo kwa sababu pia inaonekana Yanga ni utamaduni wao kwa mchezaji, lakini kwa kiongozi hatukupata kuona, ndo mara kwanza jana, lakini kwa wachezaji hivyo vitu wanafanyiana sana. So hata ile lililotokea jana, mimi naamini ni mwendelezo wa wao, utamaduni wao ambao wamejiwekea kwenye klabu yao, kusherekea kwa pamoja mwenzao anapokuwa na birthday. Lakini kwa hiki kilichotokea kwa rais wa klabu ya Yanga, mi mwenyewe nimeenjoy, nimefurahi kuona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wapo pamoja na rais. So hata ya rais mwenyewe akiwaelekeza kitu chochote, akiwaambia, naamini watatekeleza kwa sababu wanajua ni jinsi gani ambavyo wanaishi naye. So issue ilikuwa ndo hiyo bwana. Rais jana ameoga maji bwana, kaoga maji kwenye birthday yake, na Baleke ndo alikuwa chanzo. Huyu kijana huyu sijui.